Mheshimiwa Spika, cha kushangaza, hivi karibuni tarehe 6 mwezi wa 5 imefika helikopta kijiji cha Mwanavala na watumishi wa TANAPA wamevamia wananchi, wameanza kuwapiga, kuwashambulia na kupora mifugo ng'ombe 250. Sasa yule mfugaji aliyesarenda na kuachia mifugo yake ameathirika kisaikolojia, anataka kujinyonga. Wananchi wana kazi kubwa ya kumshikilia muda wote ili asitekeleze azma hiyo. Na kuna kijana mwingine ambaye yeye alikomaa kutetea mifugo yake isiporwe, aliambulia kipigo cha hali ya juu sana mpaka alilazwa. Na nina picha kwenye simu hapa, Mheshimiwa Spika, zikiwa displayed kwenye screen hapo, nina hakika waheshimiwa wote mtatokwa na machozi. Walikuwepo akina mama wamevuliwa nguo zote, wamebaki utupu, wamechukua panga wanaweka kwenye, na waliendelea kupigwa na kuteswa. Wale wananchi wanamshukuru rubani wa ile helikopta kwamba ndo yeye aliona huruma akaanza kuamlia na kuwaambia waache, waache, wasiwaue. Na baadaye kwa hasira wakapiga risasi na kuua mbuzi wawili na mbwa watatu pale pale. Sasa vitendo hivi kama serikali haitachukua hatua za haraka, kwa kweli
Waheshimiwa wabunge, nipeni nafasi ya kumsikia. Mkipiga makofi simsikii.
vitendo hivi vinaleta taharuki kubwa sana. Viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi kule wameumia sana, waheshimiwa madiwani wanaumiza vichwa, hawana cha kuwaambia wananchi, na vile vile imechonganisha wananchi na serikali yao. Mheshimiwa Spika, hivyo ninaomba kutoa hoja ya kuahirisha mjadala unaoendelea sasa ili kujadili jambo hili la dharura ambalo linaendelea jimboni kwangu. Mheshimiwa Spika, naomba kutoa hoja. Asante.
Waheshimiwa wabunge, hoja itaungwa mkono nikishajiridhisha kama ni ya dharura au hapana. Ndio utaratibu wa kanuni zetu.
Sasa ili mradi Mheshimiwa mbunge ameeleza kinachoendelea, kwanza ni mwahidi kwamba serikali tunachukua hatua mara moja ya kwenda kwa kumwagiza waziri, katibu na timu yake ya wizara pamoja na mtendaji mkuu wa TANAPA waende pale, na wakupaswa kufanya hilo bila kumconsult mkuu wa wilaya ambaye anajua agizo, mkuu wa mkoa ambaye anajua agizo, na kwa maana hiyo tutafuatilia maeneo yote hayo ili tuweze kuchukua hatua muhimu ili kukabiliana na hayo. Kwa ni wasihi waheshimiwa wabunge kupitia mbunge wa Mbarali kwamba tunaomba muwe watulivu wakati serikali inachukua hatua hiyo. Hata hivyo, tayari nilishawaita wizara, bodi ya TANAPA na watendaji wa TANAPA kesho saa 2 usiku kuja ofisini kwangu kutoa maelezo ya maeneo haya yenye migogoro na hatua inayoendelea, ili tuanze kufanya ziara kwa pamoja kukutana mamlaka za mikoa na wilaya kwenye maeneo yote yenye migogoro, lakini kwenda zaidi mpaka vijijini, ikiwemo na eneo la Tarime ambalo jana wenye viti wameridhia kurudi madarakani kwa sababu serikali imeonyesha nia ya kukaa chini na kuzungumza kwa pamoja. Haya tutayafanya kila mahali ambako kuna migogoro. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, samahani, Mheshimiwa Waziri Mkuu, samahani, ili agizo la mawaziri kwenda Mbarali wanakwenda lini?
Wizara ipo na inasikia hili. Naposema sasa hivi maana yake watafute vyombo waende. Kesho jioni saa 2 tutakutana ofisini, nitapokea taarifa ya Tarime, tutapata taarifa ya Mbarali, lakini tutaendelea na kikao cha kujadili na maeneo mengine. Kwa hiyo wizara popote walipo waondoke waende Mbarali, wakutane na mkuu wa mkoa, waende Mbarali, na wana vyombo vya usafiri watafika leo na kesho siku nzima. Saa 2 usiku tutakutana ofisini kwangu kesho.